Kote kule. Na tulichokifanya leo, tumekuja na viongozi wa kata ya Misuna. Tupo kata ya Misuna hapa, si ndio? Kwa majina yangu mimi naitwa Miraji Hamisi Ramadhani, ni mwenyekiti SMAUJATA Manispaa. Nimeongozana na wenzangu, kulingana na muda tutawatambulisha kwa ufupi. Gurudumu hili liweze kuwa salama. Lakini pia kulingana na muda niweze kumkaribisha, nilete kwanza uongozi wa hapa kata ya Misuna. Simameni.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Charles Gorito. Asanteni.
Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi naitwa Elnema Babu, naishi kata ya Utemini. Mimi ni mzaliwa hapa pa Singida. Mungu alinisaidia nilizaliwa 71. Kwa hiyo ninaendelea na maisha hapa pa Singida. Kampeni hii wa sita tarehe 16 chini ya Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, Dodoma. Kampeni hii ina watu zaidi ya milioni 11 kuelekea 12 nchi nzima. Kampeni hii baada ya wimbi kubwa la ukatili wa kijinsia kuongezeka, serikali iliona ustawi wa jamii wako wachache, maafisa maendeleo wako wachache, jeshi la polisi wako wachache. Ikaamua kuanzisha kampeni hii inaitwa SMAUJATA, Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania. Na kwa kweli tangu imeanzishwa sasa na miaka miwili, tumejitahidi sisi kama sisi. Kampeni hii tunapokuwa katika mkoa, mkuu wa mkoa ndio mlezi, lakini katika wilaya mkuu wa wilaya, mpaka chini watendaji huko na watumishi wote ndio tunayefanya nao kazi. Lakini kwa kweli tunashukuru tangu tulipoanza nimeona mafanikio makubwa sana. Ndugu zangu, nyinyi kama walimu, kuna changamoto nyingi sana tunazokumbana nazo, sio mashuleni tu. Kampeni hii inashughulika na mambo yote unayosikiliza yanaitwa ukatili, yaani jambo lolote ambalo liko kinyume na taratibu za nchi hii, ukatili wa kijinsia, ukatili wowote. Na kama alivyozungumza mwenzangu hapa, ndugu zangu, tulikuwa tunasikia wanawake wanajiuza, lakini ndani ya mkoa huu wa Singida wanaume wanajiuza sana kwenye mkoa huu. Na kama mtu anataka, kama mtu kati yetu hapa yupo, sisi tunafanya hapa, tumeshakaa kikao na tumeshafanya kikao na machangudoa, wengine wakasema mimi nimeshazoea kujiuza siwezi, nimeshazoea kufanya hii biashara ya kujiuza siwezi. Na katikati ya wanaume ambao wanajiuza walioathirika, asilimia kubwa ni Kibaoni na Mandewa. Wanaume asilimia kubwa wanaojiuza hapa Singida, sio tunaongea mbali. Alafu kuna watoto wa miaka kuanzia 12 mpaka 15 wanajiuza hapo Kilima, wa kiume, sio watoto wa kike, watoto wa kiume. Kwa hiyo ndugu zangu, Mama Samia kuanzisha hii kampeni sio mjinga, aliona na sisi tunaweza tukamsaidia. Sisi kila tunapoenda tunasema kitu kimoja kwamba ndugu zangu, tusipoungana na kusaidiana kukomesha hii hali, tunakoendelea mbele hapatakuwa na watoto, hapatakuwa na wanaume, wote watakuwa wanawake. Siku ya tarehe 2 kwa
Na tayari amefanyiwa upasuaji, njia tayari na amepona, imeanza kufanya kazi. Ni sisi kazi ya SMAUJATA tunaoifanya. Na sio huyo tu, kuna mwingine ana tatizo la figo, ameenda Benjamin, amerudi jana, yuko vizuri na anaendelea vizuri. Na sio huyo tu, kuna mwingine ana tatizo la moyo. Kwa hiyo tunafanya kazi kweli kweli, kiukweli. Japo kwa nasema Mungu anafanyaje? Si usemewa jamani, saa zingine sisi tunayasema, si ya kwetu na tunafanya tunaona. Kwa hiyo kiukweli kazi tunachapa.
Na wengine. Kwa hiyo ni vizuri kama tutakuwa tunasikia kwamba kuna mwanafunzi kashindikana, sijui anavuta bangi, hawafiki darasani, ni vizuri tukashirikishana kwa pamoja kuweza kusaidiana sisi pamoja na nyinyi. Namba yangu ni 0757 047149 Charles. 0757 04 71 49. Karibuni jamani, kama kuna hata kama kuna wanafunzi wengine labda wanafanyiwa ukatili, wanashindwa kusema labda kwa walimu, kuna namba tukafanya wakatusaidia, tukaweza kuwasaidia.
Jina Pendo.
Shujaa ni mtu anayejikubali na kujiamini.
Ehe.
Shujaa ni mtu aliye tayari kupambania jambo fulani. Jina naitwa Zawia Hamisi. Ukatili ni kitendo anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake.
Ehe. Ehe. Hivi mfano mimi nikikwambia wewe ni nyau, mfano nikisema hivyo wewe ni mbwa, wewe ni nyau, ni ukatili sio ukatili? Wa aina gani? Wa aina gani? Ramadhani. Mwenyekiti SMAUJATA Manispaa. Mwenyekiti asante kule kwa mwalimu na kule kokote kule kwa matendo yale ya ubakaji, kokote tulivyoelezana mtaelewa vizuri, sawa eh? Tutapata kuelewa, mmenielewa vizuri? Na leo tutaunda klabu ya watoto wangapi? Klabu ya wanafunzi.
Hamjambo jamani? Mbona sisikii vizuri? Hamjambo? Marahaba, hongereni sana. Kwanza kabisa mimi naitwa Charles Kikoricho, sawa eh? Ehe. Sasa najua hapa wote tulioko hapa kila mtu ana ndoto yake, si ndio? Kila mtu ana ndoto. Kuna mwingine anatamani kuwa daktari, kuna mwingine anatamani kuwa mwalimu, kuna mwingine anatamani kuwa mwandishi wa habari, si ndio? Wewe unatamani kuwa nani? Haya, hongera sana. Sasa jamani, mimi natokea SMAUJATA, sawa? SMAUJATA sisi lengo letu ni kupinga nini? Ukatili wa kijinsia, ukatili wote unaojua wewe, si ndio? Sasa miongoni mwetu sisi huku tunafanyia ukatili lakini hatusemi, si ndio? Tunafanyia ukatili majumbani, tunafanyia ukatili nyumbani, lakini hatufanyaji? Hatusemi. Hatusemi kwa sababu gani? Kwa kuhofia labda tukisema mtu mwingine anakufanyia ukatili anakuambia ole wako ukisema tu mimi nakuua, si ndio? Sisi ndo marafiki zenu, tumekuja kuwapa mbinu sahihi ya kuripoti ukatili. Kuna mwalimu wenu hapa ambaye anasimamia masuala ya ukatili, yupo? Huwa mnamfikishia taarifa? Haya, mnajua lakini matendo ya ukatili? Nani akasimama akaniambia matendo ya ukatili? Mnanisikia kule jamani? Nani anaweza akasimama mmoja akaniambia matendo ya ukatili ni yapi? Matukio ya ukatili wa kijinsia, sawa? 116 116, yani 1 1 afu 6, si ndio eh? Lakini vile vile hapa kama alivyosema kiongozi wangu, tutatengeneza klabu ambayo hiyo sasa sisi tutakuwa nakuja kuzungumza nao kwa lengo la kuhakikisha kwamba wao watakuwa wanatuelezea kama kuna matukio yote ya ukatili yanaendelea, na wao tutawapa kazi, wanakuwa wanatembea kusikiza wanafunzi kama kuna wanafunzi ambao wanafanyia vitendo vya ukatili, si ndio eh? Kuna wanafunzi ambao pengine wanabakwa lakini anashindwa kusema, anambaka anamwambia ole wako. Lakini na sisi wanafunzi, kwa sababu tumeshasema mna ndoto, tunatakiwa tuwe makini kuweza kufikia ndoto zetu. Kuna wanafunzi wengine hapa iko hapa lakini anawaza anasubiri na bodaboda wake pale, wana mambo yao. Sasa hiyo si hatupendi kuona wanafunzi mnafanya hivyo. Sawa wadogo zangu eh? Sio vizuri. Kwa hiyo sisi tuko hapa shuleni tusome kwa ajili ya kwenda kutimiza nini? Malengo yetu. Tuko wengi jamani. Mimi nitatengeneza tu klabu yangu ya waandishi wa habari ya watu wanapiga ukatili, si ndio kiongozi? Ehe. Dada unaitwa nani umeniambia?
Pamoja na wafanyakazi wote wa Dr. Salimini Sekondari. Kwanza tunawashukuru kwa ujio wenu. Lakini pili tunawashukuru pia kwa hii elimu ambayo mmeitoa ya kutuelimisha na kutujuza nini ambacho kinaendelea huko mtaani. Ujue sisi wakati mwingine hatupati ile exposure sana ya kufahamu ni nini ambacho kinaendelea huko mtaani kwa sababu ya kazi zetu pia tunazozifanya. Lakini mnapokuja kusema ukweli tunapata mambo mengi sana ya nini kinaendelea huko mtaani. Tunawapongeza kwa ufuatiliaji na kuwasaidia wale ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine na vitendo ambavyo vinaendelea huko mtaani. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kutoa neno la shukrani. Asanteni sana kwa kuja kutuelimisha na kufika pia katika eneo letu la Dr. Salimini Amour. Mungu awabariki sana.